Hilo ni moja kati ya tukio ambalo sasa hivi lipo trending katika mtandao wa Instagram, na kuna bifu kubwa ambalo lipo kati ya AmberLulu na Masha au ni Masha. Sasa huyu ni mdada ambaye ana umaarufu mkubwa sana kwa sababu ana matiti makubwa sana and of course ni mtu ambaye ajizuii na ana proud kuwa vile. Sasa kuna moja kati ya issue ambayo ilikuwa imetokea siku moja kabla, yani kwamba Don Masha alikuwa Insta live. Sasa akawa anamuuliza Uchebe, Uchebe, hivi kweli unatoka na AmberLulu? Alafu Uchebe akasema hapana, ni kiki tu ya nyimbo hapa na pale. Lakini pale pia baadaye kukawa na sintofahamu kwamba Don Masha aliongea maneno mabaya kuhusu AmberLulu na AmberLulu akampigia Don Masha simu akamwambia hivi inakuwaje? Sasa isikilize hiyo audio alafu turudi tena.
Eh, hello.
Masha, kwa nini unanitukana?
Nimekutukana?
Kwa nini unaenda live unaongea vile sijui kwenye mimi na wewe tuna ugomvi?
Hebu subiri nakupigia.
Ah.
Simu yako imesubirishwa.
Hello?
Amba.
Eh.
Ila nikwambie kitu kimoja.
Eh.
Mimi sina ugomvi na wewe, na kama hata kuna watu nimeshasikika, nisikilize kwa umakini tu, sitaki matatizo na kama hivyo naweza nikajikuta hata sio nikaweka vita yangu.
Eh. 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 Uh-huh.
Jana Uchebe kaja nyumbani hapa, mimi nikamwambia Uchebe unatoka na Amba. Akaniambiaje Masha, mimi sitoki na Amba. Mimi tunachokifanya tunafanya kama kiki, mbona Amba huyu hapa? Na chati naye akanionyesha mkojemo, akaniambia Masha, wewe unamwambia Uchebe kwamba tutaenda nao hivyo hivyo wanavyotaka.
Mm.
Sio kweli, achana nao. Hujamjibu hivyo nani Uchebe? Uchebe akaniambiaje Masha, kwa sababu
Ikawaje yale matusi Insta, ikawaje sijui ukimwi sijui nini, sikuzalilishana huko. Si issue ni nyingine hiyo.
subiri, ngojea, tulia, tunaenda kote.
Ehe.
Mimi jana hapa wakaja kina Uchebe, wakaja na pombe, tukawa tunakunywa, tukaingia live, tukawa tunacheza, tunacheza, ndio mwisho wa siku tukawa tunaongea hivyo.
Mhm.
Mimi nikasema basi na mimi ngoja niingilie. Mimi na yeye kaniambia unatoa nyimbo.
Mhm.
Mimi nimeingilia na muda ule nilikuwa nakupatia siku na simu nilikuwepo.
Mimi natoa nyimbo gani? Ipi? Conversion zote ninazo.
Eh?
Yaani kila kitu ninacho. Nimeona Uchebe ile
Sasa baada ya hapo napata connection kwamba Don Masha ilikuwa imefanya vile. Sasa baada ya hiyo audio na AmberLulu akailink katika mtandao wa Instagram, watu wakaona wakafaidika. Sasa na yeye Don Masha amekuja na lake jipya kwamba AmberLulu aliazima viatu kwake, alafu vile viatu akuvisafisha, yani alirudisha vibaya. Na hiyo audio ambayo nakusogezea tena hapo, naona kwamba ipo hivyo.
Sababu hivyo viatu ulivichukua vilikuwa hivyo. Lulu, nikwambie kitu kimoja tu, nataka tuelewane. Viatu vyangu havijakuwa hivyo. Viatu vilikuwa visafi na viatu vilikuwa yani vina muonekano. Hivyo viatu naomba uvifue uvilegeshe visafi. Ukivilegesha hivyo tutakuja kuonana wabaya, tutagombana mimi na wewe. Mke hauna hata aibu. Yani wewe si hujafundwa, si hivi, yani wewe nahisi hujafundwa. Unachukaje vitu vya watu afu unavilegesha vichafu? Unachukaje vitu vya watu unavilegesha unalegesha vichafu? Wewe mniambie. Yani wewe una heshima kweli wewe? Mimi nilikupa vitu vyangu hivyo, ulivichukua hivyo?
Nikwambia hivyo viatu tangia nilivyovaa vilikuwa store, sijavigusa, sijafanya nini. Tatizo hapo ni kusafisha, visafishe viatu.
Na AmberLulu hapo amejibu kwamba viatu vilikuwa store na viatu yani vipo visafi, viosho tu hivyo. Yani ni mambo ambayo wanaendelea kudhalilishana katika mtandao wa Instagram. Sasa wewe angalia jinsi gani ambavyo hizo connection ya hizo clip mbili na anakuachia hizo zote uzicheke, alafu uangalie hivi tatizo liko wapi. Unahisi ni kitu kizuri kuaibishana katika mtandao wa Instagram, alafu wenyewe wote ni wanawake ambao wapo katika industry ya burudani, and of course sio kitu kizuri sana ambacho wanakifanya au wadada. Lakini pia drop your comment hapo chini, alafu tuambie kwamba unahisi kwamba ni nani amekosea na ni nani ambaye anapaswa kuambiwa kwamba kumuomba samahani mwenzake. I go by the name Shadi Romi kutoka hapa The Title. Till next time, karibu sana.